Kwenye mkutano wangu wa tarehe 25 kuna baadhi ya mambo nilipewa taarifa kwamba Kivule Hospital inaendelea vizuri. Nilipomtuma meya wa Ilala, hebu kachungulie, amekuta kazi imesimama takriban wiki mbili. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu wa procurement pale hajanunua simenti. Lakini wakija huku kwenye taarifa wanakutaarifu ya kwamba kila kitu kinaendelea vizuri. Ikumbukwe Ilala pamoja na Kigamboni niliwapa siku moja bilioni 1.5 kila wilaya kwa ajili ya ujenzi wa hospitali za wilaya, na itakiwa ikamilike tarehe 30 mwezi wa 6. Matokeo yake mpaka leo hii tarehe 29 mwezi wa 9 Kigamboni wameshamaliza, Ilala bado. Sasa nimemwambia mstahiki meya na tayari tumeshaelekeza simenti inaenda, lakini unaweza kuona jinsi gani watendaji wetu ambavyo anaweza kuwa anasubiri kwenye kiwanda fulani ambapo kuna 10% kake, anachelewesha hata simenti haiendi site, na taarifa viongozi wanazopewa kazi inaendelea. Na akipata kiongozi kufanya ziara ghafla akakuta hakuna kinachoendelea, maanake si viongozi tunakuwa ni waongo. Kwa naendelea kuwasihi watendaji wawe waaminifu katika majukumu yao. La mwisho nimeomba, tumepewa maelekezo na Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumefanya mkutano wa kupitia kila mradi tarehe 25 mwezi huu. Tumepata taarifa ziko za ukweli na zingine tunazidi kubaini zilikuwa taarifa za uongo za kwenye kamera tu mle ndani, lakini site sicho kinachofanyika. Niwaombe waheshimiwa mawaziri wanipe muda kidogo wa mwezi mmoja nikamilishe kufuatilia mradi baada ya mradi kwa kuwalinganisha taarifa walizozileta na uhalisia ulioko site na hatua tunazochukua, ili tuweze kuwapa ripoti ya nini kinaendelea dhidi ya utendaji. Kama ni watendaji wabovu tuseme fulani anatuangusha na kwa namna gani anatuangusha. Lakini la pili, niwaombe waandishi wa habari, tembeleeni hii miradi usiku na mchana, fanyeni habari za kiuchunguzi ili tuweze kufika hatua kila mtumishi anayelipwa mshahara awajibike kwa nafasi yake. Isije kafika hatua watu wanafanya kazi usiku na mchana, wengine ndio wanakuwa sehemu ya kuchelewesha. Kama ninavyokuambia, simenti haijatoka tu kwa sababu kuna mtu mmoja hajaamua na mradi umesimama, na viongozi wakisimama mbele ya mkuu wa mkoa wanamwambia kazi inaendelea, kumbe kazi imefanya nini? Imesimama. Asanteni kwa kuwa pamoja na mimi.